Tanzania Youth Agripreneurs yani TYA chini ya taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki IITA, program chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Ntarenya Sanginya imeendelea kutoa elimu kwa vijana juu ya kilimo biashara hasa kwenye mazao ya muhogo, mahindi na mboga mboga, ikiwa na lengo la kutatua tatizo la ajira kwa vijana hasa wenye umri kati ya miaka 18 na 35. Lengo la taasisi hii pia ni kubadili mawazo na mtazamo wa vijana nchini kwa kufanya kilimo biashara na kuwawezesha kikamilifu kushiriki katika maendeleo ya sekta ya kilimo. Naye mtafiti mshiriki wa taasisi ya kimataifa ya kilimo ya kitropiki IITA, Davis Mwakanyamale, anaeleza malengo ya taasisi hiyo.
Lengo kuu ni kuongeza tija ili kuondokana na kilimo cha kujikimu na kuwawezesha wakulima wafanye kilimo cha kibiashara, yani commercial farming. Hii itasaidia kuongeza kipato kwa wakulima na kupunguza umaskini ili kuendana na kauli mbiu ya IITA ya Transforming African Agriculture, yaani kukibadilisha kilimo cha Afrika kwa tafsiri isiyo rasmi. Katika yote haya, IITA inalenga kuchangia katika kupunguza au kuondoa njaa ifikapo mwaka 2025, yani Zero Hunger by 2025, sawa sawa na malengo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na Mpango wa Taifa wa Maendeleo.
Pia mtaalamu wa kilimo cha muhogo Bwana Patrick Peter anaeleza hatua za kupanda zao hilo la muhogo.
Hapa jinsi ya kupanda muhogo, unapanda kwa mita 1 kwa urefu na mapana. Na kawaida tumewaelekeza wajasiriamali wenzetu kwamba kile kipando cha muhogo macho matatu angalau kama ni matano, macho matatu yaingie kwenye udongo na mawili yanakaa juu, au 75% ya lile pando linaingia kwenye udongo na 25% inabaki juu. Hii inasaidia hata kwa wale ambao wana mashamba makubwa, mfano Handeni, watu wana eka 100, hilo inasaidia kwenye uvunaji, kwa sababu unapotumia harvester kwenye kuvuna, ile inasetiwa kulingana na urefu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuvuna eneo kubwa kama utakuwa umepanda kwenye vipimo hivyo maalum kama elekezi vya mita 1 kwa mita 1. Lakini pia ni njia bora na ya kisasa ambayo inashauriwa na wataalamu wa kilimo kwamba muhogo upandwe kwa mita 1 kwa urefu na mapana. Hiyo itasaidia sana wajasiriamali kuweza kupata tija kwenye kilimo cha muhogo. Sisi kama sisi tunao utaratibu maalum, tunao kwanza, sisi tunawawezesha vijana kwenye kujifunza kilimo biashara kwa kuwapa mafunzo. Wapo vijana wamemaliza elimu ya vyuo vikuu lakini bado wana mindset ya kuajiriwa. Kwanza ni kubadilisha ile mindset ya kutoka kwenye kuajiriwa na kwenda kujiajiri. Kwa hiyo wapo vijana maalum, tuna vikundi maalum tunajengea uwezo wa kujiajiri kwa kujiwekeza kwenye kilimo biashara. Lakini pia wapo wajasiriamali wa kawaida maeneo mbalimbali. Wapo, kuna mafunzo tunayafanya hapa kituoni, kutoa matangazo na vipeperushi mbalimbali na kujitokeza na kuelekezana jinsi namna gani ya kuboresha kilimo.
Kisha baadaye wakatoa maombi kwa serikali.
Lakini haya yote ambayo tunazungumzia ni lazima sisi wenyewe tukae chini tutafakari matokeo tunayotaka kuyafikia ni yapi. Kwa mfano leo hii kwa kupitia kituo hiki cha IITA, ukiwaambia kwamba matokeo yenu ni nini au mlitaka kufikia wapi, watakwambia tumejibu changamoto za wakulima. Tumefika shambani kweli, si tumeona mazao, si tumeuliza maswali tukapata majibu. Sasa hili jukwaa letu tunalosema kwamba tunataka kuwa na jukwaa la pamoja, hayo matokeo ambayo tunayahitaji, hebu tuweze tukakaa chini sote kwa pamoja tukayaainisha haya matokeo ni yapi ambayo tunayakusudia, wadau ambao tunafikiri tunatakiwa kufanya kazi nao ni wapi, na tunafanya nao kazi kwa wigo gani. Saa nyingine ni uelewa tu wa kuweza kufahamu kwamba tatizo langu hili kumbe ningemuona fulani, jibu liko pale pale, au hapa hapo ulipokaa na jirani yako, kumbe una tatizo la siku nyingi katika upande wako wa kulima au wa kufanya biashara, kumbe jirani yako ana suluhu ya tatizo lako. Kwa hiyo ni vizuri tukaainisha ni matokeo gani ambayo tunayatarajia kuyapata, ili tuangalie ni kwa kiasi gani hatujaweza kuyafikia, na sasa tupange mpango madhubuti wa kuweza kuyafikia.
Nao wajasiriamali walionufaika na maonyesho haya darasa yaliyoandaliwa na taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki IITA, walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Emma Zibiriza, ni mjasiriamali katika upande wa usindikaji wa viungo, na sisi tumebezi zaidi kwenye viungo vya chai, tunaitwa Didi Spice Tea. Kwa hiyo leo nimefurahi kuwa hapa katika siku ya wazi ya wajasiriamali katika kilimo biashara ambayo imeandaliwa na IITA. Mimi ni mmojawapo ya wanufaika wa hii taasisi ya IITA. Nilipata mafunzo hapa juu ya usindikaji na nikaanzisha biashara yangu ndogo na sasa hivi tunaendelea. Sisi tunaitwa Didi Spice Tea na sasa hivi tuna viungo zaidi ya 9. Kuna viungo ambavyo tumechanganya, yani tunaweka spices zaidi ya 2 3, lakini kuna ambavyo viko moja moja. Kwa hiyo nafurahi kuwa hapa leo na nafurahi kwa hii taasisi ya IITA kuendelea kutuweka karibu wajasiriamali katika masuala kama haya ya kilimo biashara, kwa sababu kama mimi nimeweza kujiajiri, lakini pia si mimi tu mnufaika, ninakuwa na vijana na baadhi ya watu ambao nafanya nao kazi katika kuandaa hizi spices. Kwa hiyo wito wangu kwa wakina mama, vijana na watu wengine ni kujaribu kuwa karibu na taasisi kama hizi ili waweze kupata mafunzo, waweze kujiendeleza na kujiinua kiuchumi.
Naitwa Cuthbert Mwijage, ni mkulima na mfugaji, nafuga kuku wa mayai na pia ni mkulima wa zao la miogo. Kwa semina ya leo nimefaidika na usindikaji wa muhogo. Tumejifunza vitu vingi na tunaamini kupitia taasisi hii tutajifunza vitu vingi sana kupitia kituo hiki.